Global TV ipo katika uwanja wa Julai 5, uwanja huu ambao unaweza kubeba mashabiki 110,000, 95,000. Kwa sababu za kiusalama wameshusha mpaka 65,000. Uwanja huu uliwahi kuchezwa mchezo mkubwa hapa kati ya Algeria na Serbia, na uwanja huu pia utatumika kesho katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya USMA ama USM Alger dhidi ya Young African, timu ya Tanzania, timu ya ligi kuu Tanzania bara. Naitwa Irene Kilango, naweza kuonyesha uwanja huu namna ambavyo umeundwa, lakini hivi sasa mvua inaanza kunyesha kama ambavyo unaona. Wadau mbalimbali walikuwa wakifanya matengenezo, lakini pia VAR ambayo ilikuwa ikitengenezwa pale, taratibu zinaanza kusimama kutokana na mvua ambayo inaendelea. Mvua si kubwa sana, lakini kiasi tu, kuna mvua ya kiasi. Sijui hali hii itabaki mpaka muda gani, lakini kuna mvua hivi sasa kiasi. Na baadaye kabisa basi ni kutaarifu kwamba mazoezi ya wachezaji wa Young Africa yatafanyikia hapa, mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo ndani ya uwanja huu wa Julai 5. Uwanja huu uliitwa Julai 5 kwa sababu moja tu, uhuru wa Algeria ulipatikana Julai 5 miaka mingi iliyopita huko nyuma, na umekuwa ni uwanja wenye kukumbukwa sana ama wenye kumbukumbu kubwa ya wana Algeria. Naweza kuambia ni uwanja ambao umebeba historia kubwa sana ya taifa hili la Algeria. Upi mtazamo wako? Tukutane kesho kwenye mechi, tukutane baadaye kwenye mazoezi. Naitwa Irene Kilango. Hivi sasa ni mvua na mimi naondoka kama ifuatavyo. Bye bye.
Shoprite.